Niseme ukweli? Nawaambia hii KWS yenu hii. Mwataka niseme ukweli? Niseme ukweli? Tsavo East and West ni 62, yani wameoccupy 62% of our land. Mwaelewa? Yani wa ardhi yote ya Taita Taveta iko kwa KWS. Je, tuandikiwa vijana na KWS? Hawa vijana wote nitawafanya nini? Nitawauma shingo mimi? Kunatakana kitu kwamba KWS wapeane priority kwa vijana wetu katika warden ambao wanaandikwa hawa rangers hao. Je, jamani, KWS wanajenga mashule? Je, wanajenga hospitali? Wanatoa fees zozote labda kusaidia mwananchi? Nauliza kitu kimoja. Yaani hivi viongozi wa Taita Taveta wako, ile ushuru inatoka KWS iko Central Bank. Halo? Yaani kwenda kusema hizo pesa lete tuzilete kwa county, hiyo ni makosa. Yaani inawashinda pia. Nauliza kitu kimoja. Hii KWS yako ambayo mnajigamba nayo, kama unataka Tsavo East and West kwa Mtaita Taveta ionekane kama baraka, fanyeni hivi, tuandikieni vijana, jengeni masipitali, lipeni watu mmea yao. Mmenelewa? Hiyo ndio tunataka. Lakini for now KWS ni useless hapa Taita Taveta. Halo? Nataka niwatume mtu mwingine apeleke habari. Nimesema KWS haina maana kwa Mtaita Taveta. Haya, nataka leo tufundishane. Leo tufundishane. Tukifundishana ni vizuri. Mtaita Mtaveta aweza kawa anashikwa hapa na kanga, anateswa maisha yake yote, anaambiwa kule huu kanga mbichi. Hii mambo ya uoga wa Taita Taveta mtaacha. Sasa hii Taita Taveta inataka viongozi ambao hawaogopi. Tunataka haki yetu kwa hiari na kwa lazima. Nimesema wao ati ndovu akiingia huku hakuna shida. Wewe ingia KWS, ameingiza ng'ombe leo KWS. Ng'ombe moja ni 100,000. Halo? Ng'ombe moja faini 100,000. Ndovu wao wakiingia wanatulipa nini? Sasa nataka kuambia hivi. Halo, leo nawatuma nyumbani. KWS Conservation Act. Sheria, katiba inasema usingojee kulipwa. Taita Taveta ukingojea kulipwa ni miaka 20 utakuwa ushakufa. Mnyama yoyote, nataka munukuu hii ili nimezoea kushikwa mimi. Kila tarehe moja sio nakulia polisi tu. Hata sina shida. Lakini wananifanya nini? Hawajanipeleka pale popote, si niko ama siko? Kwa sababu viongozi wengine mnawatuma wanaenda kulala, hawajui sheria. Mimi kila kitu nazungumza hapa kiko legally inclined, kiko kisheria. Nimesema mnyama yote akiwa hatari kwa maisha yako ama kwa mmea wako ama kwa property yako, waweza mdhuru ama umuue. Halo? Halo? Si Kilele amesema, ni katiba. Haya, leo lete ndovu Kirumbi kwangu. Lete ndovu Kirumbi kwangu. Okay, halo. Leo lete ndovu kwangu Kirumbi, ati ianze kuvunja mmea pale. Ati nangojea unilipe miaka 20 itakayokuja. Ah, twafunguana. Umeelewa? Twafunguana. Nasema hivi, nisema hivi. Halo? Lazima tufundishane. Usiteseke bure, maanake watu wana vijicho hapa. Mpaka saa ingine mimi nimejaribu kuangalia hii sheria. Je, sheria ikikwambia, katiba ikikwambia, KWS Act inakwambia mnyama akiwa hatari kwa maisha yako ama mmea wako ama kwa mali yako, waweza mdhuru ama umuue. Yamaanisha hata digidigi ikikula mboga zangu ina expect nini? Halo? Nimesema hivi, mtu yoyote asijaribu kuingia ndani ya KWS kwenda kuhanda wanyama, bali KWS nao wasilete wanyama wao kwetu. Umeelewa? Na hiyo nitasema bila uoga, bila chochote. Halo? Nataka kuambia hivi. Mimi naomba nafasi. Munijaribu tu kidogo, alafu muangalie. Nyinyi mkisikia nimeshikwa kidogo tu, Nyinyi muje munitoe. Halo? Jamani, tusemeni ukweli. There is no way. Hii serikali, mimi ni Jubilee bwana. Hii serikali hii unaiona hapa. Na mimi nimechangia pakubwa maisha yangu yote kwa hii serikali. Lakini nataka kuambia kitu kimoja, kwamba kwa sababu niko serikalini niendelee kutiwa kidole kwa pua? Hata KWS wakitaka vizuri wanyama wao kwao, sisi kwetu. Ela mtu akicross kwa mwenzake, kila mtu adeal na mwenzake. Hiyo tu. Na tunataka haya yote nimwambia, manake ushuru ni mkubwa sana ndani ya KWS. Badala ya kusumbuana na vijana mtovoi hapa, ati mchanga, mara mama cabbage, mara sijui nini. Pesa ziko, KWS wakitoa pesa si ntosha. Na nilikuwa naomba hivi bwana gavana wangu pale alipo, gavana wangu sasa namuomba, kama ni wakati wa siasa, lakini acheni mambo ya siasa, ni wakati mgumu. Namwomba gavana afanye hivi, kuna kitu sheria kwa kaunti inaitwa waiver. Nataka aachilie watu hata kama miezi 5, watu wasilipe lisensi, wafanye biashara. Asante. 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 Nataka kusema kitu kimoja. Jamani, leo tusemeni ukweli. Kilele ndio huyu. Mengi amesemwa, Kilele beach boy, Kilele sijui nini. We, nataka kuambia hivi, mimi nilikuwa beach, mimi na Gideon Mung'aro. Kila mtu vile mlivyo hapa, kila mtu ana historia. Kila mtu ana historia, ni Mungu tu aseme akuinue kidogo. Hiyo tu. Kwa hivyo hata ukiniingilia vipi, nifanye nawe nini mimi mtu wa Mungu? Umenielewa? Na wauliza hivi jamani. Sasa kutengeneza sheria si mojawapo ya kazi ya Senate. Kutengeneza miezi 6 peke yake watu walipe mmea yao ama maisha yaliyopotea, hiyo ni kazi? Je, sheria ilitengenezwa? Halo? Senate ametengeneza sheria ya kwamba watu walipwe baada ya miezi 6. Sasa mimi leo nitaacha campaign ya useneta. Mkinieleza kitu kimoja. Maana wildlife ni nini? Maana wildlife ni nini? Mnyama pori. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa nijibuni, nyoka ni mnyama pori ama ni livestock? Hello? Kama ni mnyama pori, seneta wetu alikuwa wapi nyoka zikiondolewa kwa wildlife mpaka zimewekwa sijui ni mnyama nyumbani? Ndio naambia ukituma mtu atengeneze sheria. Mmenipata jamani? Twende ingine. Twende ingine ya mwisho. Maanake sitaki kuwachosha. Kazi yangu kuleta pesa, na nikileta pesa kunatakana senator awe akienda county assembly kuuliza pesa imetumika vipi. Aende county treasury kwa governor amwambie pesa imetumika vipi. Nauliza senator wetu ashaenda kwa governor ama county treasury? Halo? Halo? Nataka kusema kitu kimoja. Hiyo ndio maana ya oversight. Pesa ikiletwa uende uangalie pesa inatumika vipi, kiasi kwamba hata MCAs wakiamka wameona makosa, wakileta Senate unaangalia makosa na unaelewa makosa. Umenielewa? Sasa mimi nikiwa senator kwa mfano, MCAs wakuje pale juu. Halo, nataka munipate. Je, mimi ni senator? MCAs wamekuja pale juu wamesema pesa imetumika vibaya. Alafu mimi senator niamke, ai jamani, naomba nafasi MCAs wangu na gavana wangu waende waelewane nyumbani. Wewe ni senator wa kivipi wewe? Halo? So oversight lazima ifanyike. Mmenipata jamani? Nataka kuambia kitu kimoja. Mimi naomba nafasi hii ambapo oversight ifanyike, representation ifanyike, na mkiwa na governor na senator mzuri. Nataka kuambia hata mweke aina gani ya governor, lakini senator yuko ngangari, mambo yatakuja vizuri. Halo? Sasa kuna kitu kimoja. Wajua mimi nikitukana wa viongozi wenzangu nina sababu. Hivi jamani, hapa Voi Sisal, lizi iliisha lini Voi Sisal? Kitambo. Imegeuzwa jina hata sijui Voi Point, sijui vitu gani. Nataka kuambia wamesema watu wa Voi wapewe only 35 acres.
35 acres sisi nani amekwambia tunataka 35? Kama lease yenu ya sasa limeisha, tuwapatie muda wa kuondoa makonge yao waondoke. Mmenipata? Lakini nasema hivi manake, nasema hivi kwa sababu senators wote Kenya nzima walikuja hapa Sisal wakatuambia wanamaliza hii issue. Twende pale Mustafa alipo Ore pale. Kazi ni prison, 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 prison. Yaani hapa Taita Taveta kuna prison ngapi? Yaani ukienda hapa juu ni prison. Ukienda Voi Secondary kuna uwanja wa prison. Ukienda Bridge Voi kuna prison. Ukienda Wundanyi, ukienda Taveta, ukienda Manyani. Alafu unaangalia ni Taita Taveta wangapi wako ndani ya hizo prison? Kwani sisi tunajenga prison tufanye nazo nini? Nataka kuambia kile ambacho ni chetu tutakipata kwa haki. Senators wote walikuja pale bridge wakasema watamaliza, walimaliza. Sasa mimi nauliza hii miaka 5 wewe waweza zungumza hapa Kaloleni wade Omari, waweza uliza Omari umefanya nini? Atakwambia nimejaribu kachoo haka hapa, hii ingine imenishinda. Haya, mbunge naye atasema nimejaribu Mwangea. Haya, mwingine atakuja, lakini senator nauliza amefanya nini? Haya ni maswali ya uchungu sana, kwa sababu katika zile nimetaja zote hakuna hata moja imefanyika. Sasa ni nyinyi muamue wananchi, mwamregesha tena kwa miaka 5 ama mtanichagua? 7. Halo? Halo? Jamani, nasema hivi, nasema ambaye amehusika na renewal ya Mkuki Ranch ni nani? Si ni viongozi wetu? Yaani viongozi ndio wenyewe wanakula wananchi. Yaani hii tabia nyingine ya kijinga hata mimi sijaiona. Yaani viongozi wanahusika katika ku renew leases na extensions, yani nyuma backdoors. Umeelewa? Nataka kuambia kitu kimoja. Mkuki Ranch itaregeshwa kwa wananchi. Voi Sasol itaregeshwa kwa wananchi. Rombo Ranch ambayo imekuwa registered pale Taita Taveta hapa Wundanyi itarudi kwa wananchi. Hatutaki ujinga huo kwamba Waturkana wamepigana wanapata 25% ya mafuta yao, Wamasai Mara wanapata 100% ya game reserve yao, lakini wanasema Tsavo East and West ni national cake. National cake ya mavi. Kitu kwamba halo halo halo, nasema hivi jamani, na waombeni kama Wamasai Mara wamepewa game reserve yao, Waturkana wamepewa pati ya ile mafuta ile oil reserve, sisi na sisi tupewe percentage ya nini ya Tsavo East and West. Hiyo tu ndio nasema. Na naambia hivi, wananchi wa Kaloleni mpo? Kaloleni mpo? Naambia kulikuwa hii Voi Town Lodge hii. Hii Voi Town Lodge ya Mwamunga ilikuwa ni Bata Company. Huyu Bata Company ni issue iko kotini, sitaki kuizungumzia. Lakini akaambiwa ajenge kampuni wapi? Pale, umenelewa, Mwingoni pale Msambweni. Lakini kitu kwamba tusemeni ukweli, alikaa miaka 40 bila kutumia ile ardhi, akaondoka akaenda Limuru akaanzisha kiwanda. Sasa compensation imekuja hati huko huko anataka lipo hii. Yaani kumekosekana uongozi kidogo tu, hakuna hata ndururu atapata. Umeelewa? Kama mimi nitafaulu, hata ndururu moja hapati hata peni. Umenipata? Nataka kuambia masuala ya ardhi ni nyeti sana Taita Taveta. Mimi kilele sitanyamaza, nikipata kura sawa, nikikosa regesheni tindiri zenu. Umeelewa? Lakini mimi sitaki kujua. Mimi najaribu ile ambayo nitakuwa nimepata. Nitarudi hapa Coast Bus. Hata nikipata kura mbili, nitarudi niombe vijana wa pikipiki nafasi, niwaite niwaambie asante.